Naam, na sasa tuelekee huko mkoani Iringa ambapo wananchi wa vijiji vya Nyanzwa na Igunda katika kata Mahenge wilayani Kilolo mkoani Iringa wameiomba serikali kuboresha miundombinu ya umwagiliaji ya skimu ya Nyanzwa na kujengewa bwawa la kuhifadhia maji ili wananchi wengi waweze kunufaika na shughuli za kilimo katika eneo hilo. Wananchi hao wametoa ombi hilo kwa Waziri Mkuu Mizengo Pinda aliyetembelea skimu hiyo ya umwagiliaji na kubaini kutokamilishwa kwa miundombinu ya skimu hiyo na kushindwa kuhudumia wananchi wengi kama ilivyokusudiwa. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka mkoani Iringa.
Mwenyekiti wa kijiji cha Nyanzwa na afisa mtendaji wamesema upungufu wa maji katika skimu hiyo umesababisha kushuka kwa kilimo kutoka hekta 700 miaka mitatu iliyopita na kufikia hekta 200, hali inayochangia ugumu wa maisha kutokana na wananchi wengi wa vijiji hivyo kutegemea kilimo cha umwagiliaji.
Kisa kikubwa ni mtaji, kwa sababu mzazi ndio msingi, na msingi wetu sisi hapa hatuna elimu zaidi ya kilimo. Tunaomba utuimarishie kilimo, yani bwawa, ili tuweze kusomesha watoto wetu vizuri.
Na hii imeathiri mazao yote kwa ujumla. Aidha, mazao yanayolimwa katika skimu ni vitunguu, mahindi, maharage, mihogo, matunda, mboga mboga, na sasa tumeanza kulima na mpunga.
Akijibu baadhi ya maombi ya wananchi hao, Mheshimiwa Pinda ameutaka uongozi wa mkoa kushirikiana na wilaya hiyo kuandika andiko litakalowezesha kujengwa kwa bwawa la kuhifadhi maji kwa ajili ya umwagiliaji.
Nataka niombe mkoa, huu mradi ambao ni wa siku nyingi na ulishafanyiwa tayari feasibility study, kwa maana ya uchunguzi wa awali ukakamilika, wakatengeneza hata na makadirio, utengenezeni mpango mahususi, ingizeni kwenye bajeti tunayoianza sasa, lakini niandikieni na mimi moja kwa moja.
Hata hivyo, Waziri Mkuu Pinda ameushauri uongozi wa mkoa wa Iringa kupitia vikao vyake kuanza mchakato utakaowezesha wilaya ya Kilolo kugawanywa katika halmashauri mbili, yaani eneo la mlimani na lile la bondeni, kwa lengo la kusogeza huduma kwa wananchi.
Acheni baki wilaya moja, bakieni na mbunge wenu mmoja, lakini chombo cha maendeleo tuunde vyombo viwili ili muwe na halmashauri yenu upande huu na madiwani wenu, tuone kiasi ambacho atatusaidia kusukuma shughuli za maendeleo, na mimi naamini tutaweza.
Kufuatia changamoto ya mitaji na soko, mke wa Waziri Mkuu Tunu Pinda amewashauri watumiaji wa skimu hiyo ya Nyanzwa kuanzisha ushirika utakaowawezesha kuwa na nguvu ya soko la bidhaa zao.
Basi panapotokea vyama vya kuweka na kukopa, kina mama tusiache kujiunga, tukajiunge kwa sababu vitatusaidia sana katika kusomesha watoto wetu na kuwasaidia wenza wetu, maana jamani, nyumba lazima tusaidiane.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.